نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. صدق الله العلي العظيم وصدق رسول النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu Waislamu, tumshukuru Allah kwa neema nyingi alizotuneemesha na neema ya kilele cha neema, neematul iman wa neematul Quran. Neema kubwa Mwenyezi Mungu anatupa sisi faida, zawadi kubwa ambayo anatuzawadia Mwenyezi Mungu kujalia sisi ni Waislamu na kuletea kitabu chake kitukufu cha Al-Quranul Karim, maneno yake ya hidayah, maneno yake yaliyojaa miujiza. Tumshukuru Allah alladhi khalaqana fi butuni ummahatina min nutfatin amshajin hatta yakhtara Allahu khairu mumayyizat min al-ab wa min al-um. Tumshukuru Mola wetu kwa kutuumba sisi katika matumbo ya baba zetu, matumbo ya mama zetu, kwa ile mbegu nutfa, kitone amshaji kiliochanganywa na Mwenyezi Mungu, kitone kutoka kwa baba na kitone kutoka kwa mama, maji ya uhai kutoka kwa baba na maji ya uhai kutoka kwa mama, atatenganisha ili achukue vitu vizuri sana, sifa nzuri sana kutoka kwa baba na sifa nzuri sana kutoka kwa mama, aziunganisha tuumbe sisi. Allahu Akbar. Alhamdulillah alladhi khalaqana fi butuni ummahatina khalqan min ba'di khalqin fi dhulumati thalath. Tena tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuumba kutoka katika matumbo ya mama zetu, khalqan min ba'di khalqin, umbo baada ya umbo, ageuza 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 ndani ya tumbo ya mama yetu, alaqa, mudgha, idhaman, wakasawna lidhama lahman, khalqan min ba'di khalqin fi dhulumatin thalath, katika vifuniko vitatu. Allahu Akbar. Kifuniko giza, giza, viza vitatu, yani vifuniko vitatu, kifuniko la tumbo la mama, kifuniko cha uzao rahim, na kifuniko cha mashima, ule mfuko wa mtoto ambaye Mwenyezi Mungu anamuumba ndani ya mfuko ule waitwa amniotic membranes, mashima. Ndio ukiona mtoto sangine akitoka anatoka na ule mfuko wake mpaka upasuliwe ndio mtoto atokeze. Katika hivi visa vitatu, katika hivi vifuniko vitatu, kwa nini unajua ndugu Muislamu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ataka sisi tusichomeke ngozi zetu wakati tu katika matumbo ya mama zetu, sipate jua. Manake ngozi ya mtoto ya janin, ya mimba, ngozi yake ni nyembamba sana, haiwezi kustahimili. Kwa hivyo kutuprotect, kutulinda na jua, fi dhulumati thalatha, antuumba katika viza vitatu. Kisha alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akhrajna min butuni ummahatina la na'lamu shay'an. Kisha Mwenyezi Mungu atutoa katika tumbo la mama, la na'lamu shay'an, hatujui chochote. Allahu Akbar. Kisha akatuzawadia, akatupa zawadi, Akatupa sam wal absar wal afida. Kisha Mwenyezi Mungu akaumba usikizi. Sasa tusikia, alhamdulillah. Tulipotoka tulikuwa hatusikii. Akatuumba macho tukawa tukaona, sasa tunaona, alhamdulillah. Wal afida, na moyo ambao tuweza kuona, kuelewa mambo mbalimbali. Allahu akbar. Ndugu Waislamu, khutba ya leo ilikuwa yahusu maraka Hunain, vita vya Hunain. Mtume SAW salam, kama mjuavyo, alichukua jeshi zito kubwa, 10,000 watu, 10,000 people, kutoka Madina akaja Maka akaiftah. Na ile ilikuwa ni siasa, manake alikuwa kahataki damu imwaike. Sasa ndio akachukua jeshi kubwa ili kuambia watu wa Maka, msijaribu nyinyi kunua upanga wenu, manake unaona sisi tulivyo na nguvu, wekeni silaha zenu chini. Kwa sababu gani? Hataki kufanya zile turukati Makka, zile ndia za Maka, shawari Makka, zile ndia za Maka, rivers of blood, naru min dam, mito ya damu, hakutaka. Ndio akaleta jeshi kubwa 10,000. Sasa pale pale zile kabila ziko nyingine za Kiarabu zilikuwa bado hazijasilimu, bado wakali katika ushirikina. Kama kabila gani? Kabila ya Hawazin, ambayo kabila hii ni katika zile Hawazan, kabila za Hawazan ambayo ilikuwa iko mashrik na kusini kwa Makka, south east of the Makka. Kisha na kabila nyingine ni Thaqif. Thaqif kama mjuavyo ni wale watu wa Taif ambao walimpokea Mtume siku ile alipokwenda Taif, badala ya kumpa keki na tende walimpiga mawe. Allahu Akbar. Hawa ndio Thaqif. Sasa walikuwa wamekusanya, wasema huyu Muhammad huyu ashaiteka Maka, sasa karibu atatuteka sote sisi, tusimngojee mpaka aje hapa, si tumfuatie tukammalize yeye, tumuue yeye, tumuue masahaba zake, alafu Uislamu utakuwa mkomeka. Wakasema tufanye ni haraka. Maneno haya au njama hii ilifika kwa Mtume Muhammad SAW salam. Kwa hivyo yeye hakusita tena. Hawa kabila hizi za Kiarabu hizi kina Hawazan na Thaqif na wengineo, zile ambazo walikuwa hazijasilimu, walikusanya jeshi more than 20,000, zaidi ya 20,000. Walikuwa wengi namna gani? La kwanza ni hilo. Kisha alafu Mtume Muhammad yeye alikuja na jeshi lake lile lililotoka Madina 10,000, akapata na nyingine 2,000 kutoka Maka, wale ambao wasilimu juzi juzi baada ya kushikwa Maka, baada ya kutekwa Maka, ikawa ngapi? 12,000, 12,000. Makafiri 20,000 na mo na zaidi, na Waislamu 12,000, 10 kutoka Madina na 2 kutoka Maka, 12,000, 12,000. Angalia kasa katika hawa viongozi wa makafiri ambao toka katika hii kabila ya Hawazan alikuwa huyu Malik ibn Auf, ndio kiongozi wao, ndio amiri jeshi wao. Angalia siasa yake ilivyokuwa mbaya. Aliwaambia makafiri, nyinyi msitaki hivi vita vitushindwe sisi, kwa hivyo njooni nyote, leteni mbuzi wenu, leteni kondoo wenu, leteni ngamia wetu wote, leteni wake zenu, leteni watoto wenu wote waje katika vita. Ile ati vita vikipamba moto msikimbie, mubakie pale mpaka tuwaue wakina Muhammad na maswahaba. Siasa mbaya. Wengine walimwambia si akili nzuri hii ya kuleta watu nyumbani na mali zetu hapa, twende kama vile kawaida, jeshi lapigana jeshi kwa jeshi, ya nini tulete hawa watu wake zetu na watoto wetu na ng'ombe zetu na astaghfirullah na mbuzi wetu na kondoo wetu na ngamia zetu, haina haja. Lakini alikuwa kichwa maji, thick headed, kichwa ngumu, hakusikia. Akasema lazima mulete. Wakaja wakafanya njama, na njama yao nini?
Walikuja usiku sana. Wajua ile Hunaini ni vali, ni bonde. Sasa huku ni juu na huku ni juu, halafu kuna mwanya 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 nafasi. Wakaambia usiku wajifiche katika zile ndia ndogo ndogo za ubavuni zile, wajifiche kule ndani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoka na jeshi lake alfajiri, wakati wa daku, wakati wa sahar, akatoka. Wakiingia tu katika ile bonde la Hunain, Allahu akbar! Si mawe hayo yaliyorushwa, si mikuki hayo yaliyorushwa, si mishale hayo yaliyorushwa, waona mvua tu yateremka, mishale, mawe, mikuki, harba zile ile mifupi yale yote warushiwa tu. Oh, la haula la quwwata illa billah. Waislamu wakaanza kukimbia, waliona hapa tutakufa sisi, wakaanza kukimbia. Ndio Mwenyezi Mungu awaambia, lakad nasarakumullahu fi mawatina kathiratin, hakika sisi tumewanusuru nyinyi Waislamu katika mahala kwingi sana. Wa yauma Hunain, na siku vile vita vya Hunain. Manake kwanza walikimbia, idh ajabatkum kathratukum, manake walipotoka kule Maka waje hapa kwa Hunain, walisema unaona sisi leo wangapi? 12,000, hatutashindwa min qilla, hatutashindwa kwa sasa sisi kidogo, wetu watu wengi sana sisi Waislamu, kwa 12,000 watatutambua makafiri, watatushinda. Lakini mambo yaliharibika, sio vile walivyodhania wao. Manake Waislamu siku zote hawapigani kwa sababu wao wana nguvu au wana wingi, la, hawapigani hivyo. Mwenyezi Mungu atakupa dars Waislamu. Ndio walipofika pale sasa wakaanza kukimbia, ni Mwenyezi Mungu awaambia, idha ajabatkum kathratukum, pale walipendeza ilifanya kwenu uzuri, were pleased with your numbers because they were big, mlifurahi sana kushauri nyinyi wengi Waislamu, 12,000, 12,000 jeshi, na ile jeshi kubwa sana mpaka wakati ule alikuwa hajafika jeshi la Waislamu kufika 12,000, siku ile ndio lilifika kubwa sana. Ajabat kathratukum falam tughni ankum shay'an, halikusaidia chochote hilo jeshi lenu la 12,000 halikusaidia lolote. Manake mwanzo walipoingia tu katika ile bonde la Hunain, walianza walipoteremshiwa ile mikuki na mishale walikimbia, walisema tutakufa sisi. Wadhaqat alaykum al-ardh, ile ardhi ikabana sasa ikawa ndogo. Bima rahubat, nayo ni ardhi kubwa ya Mwenyezi Mungu. Thumma wallaytum mudbirin, mkaanza kukimbia nyinyi Waislamu. Naona la yanfa'u kathratukum, wengi wenu hawakusaidia chochote. 12,000 ya jeshi la Islamu halikusaidia kitu. Thumma anzala Allahu sakinatahu, kisha Mwenyezi Mungu baada ya kuwa mshashindwa mwanza kukimbia, Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu ala rasulihi, kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala almu'minina, akawateremshia utulivu pia Waislamu. Wa anzala junudan lam tarauha, kisha Mwenyezi Mungu akateremsha jeshi lake kama vile alivyo katika Badri na vita vingine, akateremsha pia katika Hunain junudan lam tarauha, jeshi la malaika walikuja kuwasaidia, japokuwa wao walikuwa wengi, lakini wengi wao walikuwa useless, hawakusaidia kitu. Waadhaba alladhina kafaru, Mwenyezi Mungu akawadhabisha, akawatia adhabu, akawaadhibisha wale makafiri. Wadhalika jazaa'ul kafirin, hao ni malipo ya makafiri. Kwani Mtume Muhammad yeye hakukimbia, na masahaba kidogo kina Abbas ibn Abbas, Ali na wengineo, na Sayyidina Abubakar na Uthman, Umar, wote wakabakia katika ubavuni wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akaanza kupiga kelele, ilaya ibadi ya ibadallah, ndoni ndoni ndoni, yenye Waislamu waja wa Mwenyezi Mungu, ibadallah, waja wa Mwenyezi Mungu ndoni, ilaya ya ibadallah, ana nabii la kadhib, mimi ni mtume wala si urongo. Ana ibnu Abdul Muttalib, mimi ni kijana wa Abdul Muttalib. Yani Abdul Muttalib ni babu yake, lakini hii ni usemi wa lugha, Manake yeye ni asili yake ni Abdul Muttalib. Ana nabii, ana ibn Abdul Muttalib, halumma ilayya, njooni kwangu mimi usikimbie. Ndio wakaja Waislamu. Kisha akamwambia Ibn Abbas awate wale watu Ansar wa Aqaba, wale walimpa bei ya kwanza na bei ya pili, wale wa Ansar waje warudi, wasikimbie. Wakarudi Ansar alayhimus salam, alayhimus salam, Mwenyezi Mungu awape amani na waridhie. Wakarudi maansar wote wale, wakaja pafu, ni Mtume akaanza kupigana. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafanya kama vile katika Badr, badala ya kuchukua mtanga alichukua vijio vidogo vidogo, haswayat. Kisha akaomba dua, inhazimu wa rabbul Muhammad, inhazimu wa rabbul Muhammad. Akawa arushia vile vijio vidogo vidogo makafiri. Allahu akbar, mambo yakabadilika. Sasa Waislamu wakaanza kushinda, baada ya kuwa wao wakimbia mwanzo, sasa makafiri waanza kukimbia. Kwa sababu gani? Kwa sababu dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha halafu vile vile kwa sababu ya Mwenyezi Mungu kuleta jeshi lake la malaika kuwasaidia Waislamu. Na hivi siku zote Waislamu wakiwa katika shida, siku zote watumainie tu jeshi la Mwenyezi Mungu lije liwasaidie. Hii ndio akida, hii ndio natija ya mambo kama haya. Sasa hata yule mkubwa wao yule ambaye niwaambia ni Malik ibn Auf, mkubwa wa hii kabila ya Hawazan, pia naye akakimbia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampelekea salama, akaenda mpaka Taif kule. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapelekea salamu, amwambie huyu Malik ibn Auf akirudi tutamsamehe. Allahu akbar. Kisha tutaregesha mali yake, lakini bora asilimu, arudi asilimu, tutamregeshea mali yake na tutamsamehe. Na akarudi, naam, na akasamehewa na akapawa kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyompa promise, alivyompa ahadi kwa atamregeshea, na akamregeshea. Ndio baadaye sasa wakashikwa mateka makafiri zaidi ya 6,000, 6,000 washikwa as captives, na mali yote maangamia tungu zima. Ukiangalia ile wadi Hunaini injaa mangamia, injaa makondoo, mbuzi, wanyama wengi. Maana yake wamekuja na mali yao, si huyo mkubwa wao aliwadanganya, akaambia ndooni, ndooni na mali zenu. Kisha wankuja na banati zao, wankuja na watoto wao, wankuja na wake zao kwa njaa. Na hiyo yote ilikuwa ni ghanima, mateka ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kugawanya sasa. Kwanza akaanza wale watu wa Makka kina Abu Sufyan, wale ambao wasilimu juzi juzi. Kama juzi Abu Sufyan hakusilimu mpaka Fathi Makka. Wale Waislamu judud, Waislamu wapya wa juzi juzi, mmoja kama Abu Sufyan na wengineo, akawa pawa 100 camels. Allahu akbar. Wapawa ngamia 100 mtu mmoja, bali mbuzi, bali kondoo. Najua value, ndugu Waislamu, wajua thamani ya ngamia. Hata siku hizi pia ngamia moja mnajua ni ngapi? Ni kama siku hizi ukapewa 20 Mercedes Benz car, magari 20, 100 ya Mercedes Benz. Pesa nyingi sana, ampa huyu, ampa huyu. Kisha wale kabila za Kiarabu kama huyu mkubwa huyu Malik ibn Auf, mkubwa wa Bani Hawazan, pia naye akapawa 100 camels, mia kabisa ya ngamia, na mali mingi zaidi, kondoo, mbuzi, mbuzi, mbuzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwapa Ansar kitu, mpaka Ansar wakaanza kulia, wasema leo Muhammad anrudi kwao Makka, watu wa Makka na Waarabu wengine mabadu, watu wa kina Hawazan na Thaqif, sisi hatusahau. Na hii katika Uislamu, ndugu Waislamu, Walmuallafatu qulubuhum wako katika haswa katika fungu la zaka. Aweza kuwa chief mkubwa, king, ana mali mingi, lakini akapewa zaka, kwa sababu wao ni watu ambao wasilimu juzi, kwa hivyo imani zao ni kidogo, wapawa pesa, wapawa mali, wapawa ngamia, ili wazidi imani zao kuwa thabiti katika nyoyo zao, kwa zina nguvu, ndio wakapawa hizi. Na Mtume Muhammad alikuwa akitufanya hiyo siasa, hiyo politics. Hata makafiri pia walipawa. Wengine kama nilivyokuambia huyu Malik ibn Auf akasilimu. Kwa hivyo unaweza kutumia mali katika kama vile Mwenyezi Mungu asasema katika Qurani, na hivi Mtume alivyofanya katika vita vya Hunain, kuwapa makafiri na watu waliosilimu juzi juzi mali ili kuwatia Islamu yao, kuijenga Uislamu wao katika nyoyo zao. Maanake wajua watu waliosilimu juzi juzi ni watu nyoyo zao dhaifu, Uislamu wao bado haujakita katika moyo, hauko strong. Basi Mtume akaanza kugawanya. Ansari wakaanza kulia, wasikitika maskini. Ansari, mwajua kina Ansari nani? Mtaona kwa Ansari watu gani, ndugu Waislamu? Mpaka kisha Saad ibn Ubada, Saad ibn Ubada katika wakubwa, zaim katika wakubwa katika zile kabila za Madina za Maansar, akaja akasema kama ya Rasulullah, inna hadha alhayy min alansar qad wajadu alayka fi anfusihim lima wazza'ta ala qabail Makkah wa qabail al-Arab. Asema kuja Saad amwambia Mtume, kwa Ansar hawa katika hapa hawa Ansar hawa wameona kitu kizito katika nyoyo zao, kwa leo Muhammad asharudi kwa watu wake, wasahau wewe Ansar, wapa watu wa Makka, unawapa kabila zingine. Mtume akamuuliza Saad, fa ina anta min dhalika ya Saad, na wewe Saad, je, wasikia nini katika moyo wako? Akasema maana illa min qaumi, na mimi nasikia vile vile kama wenzangu Ansar, pia nasikia kama sisi hatukupata kitu, tumkuja hapa tumpigana jihadi, alfai ile mateka zile buti ngawira zingawanya wampa watu wengine, sisi hasara tupata kitu. Mimi nasikia hivyo hivyo. Mtume akamwambia ijma ali al-ansar, hebu wakusanya wansar wote waweke mahala hivi, mimi nitakuja kusema nao, nitakupa kuwapa khutba. Mtume akaja pale kama kawaida, akamsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamswalia Mtume ndiye mwenyewe, kisha akasema ya maashara al-ansar makala balaghatni ankum, yale maneno yenu ambayo mkiona katika nyoyo zenu kwa mimi sikuwapa kitu yafika kwangu. Ya maashara al-ansar, eh ansar, alam atakum dhullalan fahadakum Allahu bih, mimi sikuja kwenu hapa Madina na nyinyi mlikuwa mmepotea, hamuna imani, hamuna Islamu, Mwenyezi Mungu akaongoza kwa kupitia mimi. Alam atakum alatan faaghnakum Allahu bih, mimi sikuja kuwakuta nyinyi hapa Madina maskini, Mwenyezi Mungu akawapa utajiri kupitia kwangu mimi. Alam atakum a'daan faalafa Allahu baina kulubikum bih, sisi sikuja hapa nyinyi Khazraj na Aus mauana kila siku, watu wa Madina kabla hajaja Mtume kila siku walikuwa kata na shingo kiwana, Aus na Khazraj, uadui mkubwa baina yenu. Kisha nani aliunganisha nyinyi mkawa ndugu, mkawa mapendana? Alam atakum a'daan faalafa Allahu baina qulubikum bih, mlikuwa maadui nyinyi, mauana, mwatiana visu, mwakata na shingoni, mvita siku zote. Mwenyezi Mungu akatia mapenzi, mkawa kitu kimoja, mkapendana kupitia mimi. Wakajibu kalu bala Allahu wa rasulu amanu afdal. Kwa nini ya Rasulullah? Kwani fadhila za Mwenyezi za Mtume na Muhammad ni bora kwetu kuliko chochote. Kisha akawaambia thumma qala, kisha Mtume akawaambia ala tujibuni ya maashara ansar, nyinyi hamunijibu nyinyi, mimi naambia maneno haya.
Na nyinyi hamujibu. Manake mimi ninawaambia kwa nyinyi, mimi nilipokuja hapa Madina mlikuwa kwa hamna chochote, hamna Uislamu. Mwenyezi Mungu akawapa imani, akawapa Uislamu, akawapa imani. Mlikuja hapa maskini, Mwenyezi Mungu akawapa utajiri. Mlikuja hapa maadui, Mwenyezi Mungu akawapa mapenzi, mnapendana, hamuuani tena nyinyi baina yenu nyinyi. Akamwambia na nyinyi hamujibu. Wale Ansari wakasema, bima najibu kwa ya Rasulullah, tutakujibu vipi ya Rasulullah? Mtume akamwambia, qala amma wallahi law shi'tum la qultum fasaddaqtum wa lisuddaqtum, kama nyinyi mlikuwa mnataka kujibu mkisema hivi, kwanza mlikuwa mwasema kweli, kisha watu wangehakikisha kwa nyinyi mwasema kweli. Ataitana mukadhaban fasaddaqnak, mngenijibu na mimi mkaniambia mimi mtume, mkuja mimi Mtume Muhammad hapa Madina mukadhaban, watu wasema wewe ni mrongo, sisi tukakuamini. Allahu akbar. Sasa Ansara aambiwa wajibu vipi? Mukadhaban fasaddaqnak wa makdhulan fanasarnak. Unkuja hapa watu wote wankutupa, si watu wa Maka wankutupa, si wale ndugu zako, si ndugu jamaa zako wale maankali zako manani manani manani, si wako kule wankufanya nini? Sankutupa wewe kule Maka. Sisi watu wa Madina fanasarnak, sisi ndio tukupa sapoti, ndio tukakusaidia wewe Muhammad. Mtume ambia wajibu hivi, wataridan faawainaka, ulikuwa mfukuzwa wewe Maka. Si walipokutana wale Wakureshi wa Maka walisema tumfunge huyu, tumfukuze hapa Maka huyu. Si walisema hivyo katika ile Dar Nadwa, ile parliament ya makafiri ya Maka, kwa wewe tuwakufukuze. Na walikuwa mfukuza kweli, walikuwa wataka kumuua, watakufanya kila kitu kibaya juu yake, mwisho ataka kumuua. Kila kabila ate mtoto mmoja inuke amuue. Faawainaka, tukapa refuge, tukatukua wewe kama refugee hapa kwetu Madina. Allahu Akbar. Jibuni hivyo Mtume Muhammad awaambia. Kisha akamwambiaje? Waalatan faasainaka, unkuja hapa maskini we Muhammad hapa Madina, tukaupa support, tukaupa utajiri. Ulikuja hapa huna kitu, huna ndururu, tukakusaidia. Haya ndio majibu wale ambao alikuwa atakayojibu. Kisha Mtume Muhammad akaendelea na khutba yake, akamwambia ala tardhauna an yakhruja an-nasu bishatin wa ba'irin wa antum tarji'una birasulillah fi rihalikum. Nyinyi watu wa Ansar, watu wa Madina, watu wantukua mbuzi hapa na kondoo, na nyinyi mtukua nani? Mwatukua Rasulullah, mtume mwenyewe wa Mwenyezi Mungu. Na unajua kwa mtume akiwa hai watu hawapati gharka, hawapati kuangamizwa. Maadamu mtume yuko hai hupati balaa zozote, kama vile Mwenyezi Mungu ashasema katika Qur'ani, nyinyi mwarudi na mtume Rasulullah kwenda nyumbani kwenu Madina, na hawa kwa nini mbuzi? Bora mtume ambuzi. Allahu Akbar. Awaambia sasa Ansar, jibuni hivi, awaambia Ansar, laula alhijra lakuntu umrun min alansar, kama si hijra mimi pia ningekuwa Ansar, katika Ansar. Kuonesha kuwa Ansar ni watu watukufu, watu wazuri. Asema mtume yeye pia atamani kama alikuwa Ansar pia naye. Walau kasalaka nasu shiban wasalaka alansaru shiban latabatu shiba alansar. Asema watu wakenda ndia hii na Ansar wakenda ndia ile, mimi Muhammad nitafuata ndia ya Ansar. Allahu akbar. Lakini isbiru hatta talqauni ala alhawd, fanyeni subra nyinyi watu wa Madina, watu wa Ansar. Sio mkuwa mkosa mbuzi, mkosa ngamia, mkaanza kulialia hapa. La, fanyeni subra hata talquni ala alhawd, mpaka tukutane yaumul qiyama katika lile puli langu lile ambayo Mwenyezi Mungu ashanipa promise, haudhu Rasulillah, ambapo kina maji yake, maji meupe zaidi ya maziwa, na ukishakunywa maji yake la tadhmau abada, ushiki na kiu maisha yako for the whole life. Sio kama sisi tukina maji leo, Kesho tutataka tena maji, na kesho kutwa tutaka tena maji kunwa, na kesho kutwa tutaka tena maji. La tadhmau baadaha abada. Ukisha kuna katika haudhi ya Rasulullah, wakati tukifufuliwa kutoka kaburini, basi la tadhmau, hushiki tena kiu abada. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angalia vile wapenda Ansar. Allahumma arham al-ansar, Allahumma arham abna'u al-ansar, Allahumma arham abna'u al-ansar. Eh Allah, ya Allah, nakuomba warehemu hawa Ansar. Allahu akbar. Wa abna'u al-ansar, na watoto wa Ansar pia warehemu. Wa abna'u al-ansar, na watoto wa Ansar. Allahu akbar. Angalia Mtume vile alivyopenda, anawapenda Ansar, awaombea dua mpaka wajukuu zao, grandchildren pia awaombea dua, Mwenyezi Mungu awarehemu. Kisha akasema, wakasema, wakainua mikono wote Ansar, wakasema radhina ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qasman wa hadha, tumeridhika sisi, hatutaki tena kondoo, hatutaki tena mbuzi, hatutaki tena bair, jamal, ngamia, tumeridhika na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoyo zetu ziko safi kabisa. Qasman wa hadha, kile alichogawanya. Wakaanza kulia, matozi yamiminika, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam matozi yamiminika, wakaanza kulia wote, hata balalat lihahum, mpaka hizi ndevu zimetota machozi kwa kilio. Angalia kisa hichi kilitokea baada Hunain. Radhina bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qasman wa hadhan. Ndugu Waislamu, katika hii kisa cha Hunain kuna durusu nyingi sana. Ni kwanza sisi Waislamu sijuzi tumfunga Ramadhani, Mwenyezi Mungu atupa subra tukaweza kufunga, alhamdulillah. Si alhamdulillah tunkuja hapa kuswali salatul Juma, alhamdulillah. Pia antupa subra, antupa iman, tukuja hapa. Sasa tusio kwa sababu Mwenyezi Mungu imana na ihtisaban tutalipwa na Mwenyezi Mungu, basi tuanze kushuka kuona matunda ya mazabibu yatoka peponi anza kutushukia hapa msikitini. Si lazima ndugu Waislamu. Mwenyezi Mungu mwenyewe ajua siku ya kulipa na ajua zile faida ambazo tutapata hapa hapa pia, kama imani zetu kuongezeka, kupata yaqeen, Mwenyezi Mungu samehe dhambi zetu zile tutapata immediately, tutapata za hizi zawadi hapa hapa. Si lazima tuone ma apple yatoka paradise yashuka hivi kama mvua tuokota hivi sasa, si lazima. Kwa hivyo Ansar wao walipopigana Hon hawakupata mbuzi, hawakupata kondoo, hawakupata bair, ngamia, lakini malipo ambao watapata ni makubwa sana. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awafundisha. Na kisha vile vile pia kwa kuonesha kuwa si lazima we kathratukum, kwa wengi sana ndio mwashinda. La, kushinda ni iman na qanaa na iman, kumpenda, kuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa na confidence na matarajio, rajaa min Allah, mategemeo kutoka Mwenyezi Mungu. Kisha alafu onesha maona mapenzi ya Allah na Ansar, vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aonesha mapenzi yake na Ansar wa Madina, mapenzi makubwa. Hasa sasa jambo la kusikitisha, kwa mtu mmoja katika hii nchi ya Kenya alisimama akasema, bangu mimi ni bora kuliko Saad ibn Muadh. Na Saad ibn Muadh kama Saad ibn Ubada, wote hawa viongozi wa Madina hawa. Saad ibn Muadh kama mjua, alipofariki Arshi Rahman, arshi ya Mwenyezi Mungu ilitetemeka, malaika tungu zima walishuka 70,000 kumzika Saad, kubeba jeneza la Saad. Alafu asema yeye babake ni bora kuliko Saad ibn Muadh. La hawla la quwwata illa billah. Hajui maskini vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowapenda na akawatukuza Ansar. Alikuwa akiwapenda sana, na hawa kina Saad ibn Ubada na Saad ibn Muadh, hawa ndio viongozi zuama wa Madina. Tena wamepata daraja kubwa kama nilivyoeleza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka akimbia siku ile ambayo Saad amefariki, nguo zake za azishika hivi zaanguka anguka, akimbia.
Kwenda kwa Saad alipoambiwa amfariki, kama nilivyoambia, Mwenyezi Mungu arshi yake, kiti cha ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kitetemeka. Kisha sema maneno ya ufidhuli na kutukana maswahaba, kutukana Ansar na kutukana viongozi wa Ansar. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim.